Athari mbalimbali zimeendelea kujitokeza nchini Marekani baada ya kimbunga Milton kusababisha dhoruba katika jimbo la Florida. Wakati kimbunga Milton kikisababisha maafa kuanzia siku ya Jumatano, itakumbukwa hivi karibuni pia kimbunga Helene kiliipiga Marekani na kuacha athari katika jimbo la North Carolina, huku kikigharimu maisha ya watu 230. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za vyombo vya habari ikiwemo DW, imebainisha kwamba hali hiyo pia imezua wasiwasi, huku ikisababisha mvutano mkali baina ya rais wa Marekani Joe Biden na mtangulizi wake Donald Trump juu ya serikali kushughulikia na majanga kama hayo. Inaelezwa kimbunga Milton kilichopewa hadhi ya daraja la tatu kimeleta taabu katika uwanda wa pwani, huku kukiwa na upepo mkali ulioambatana na mvua. Inaelezwa zaidi ya nyumba na biashara milioni 2 zimekosa umeme katika kaunti ya RD, Sarasota na Manatee, huko zaidi ya nyumba 100 zikiwa zimeharibiwa na kimbunga hicho, hasa zile nyumba zinazohamishika. Mkurugenzi wa idara ya Florida ya usimamizi wa dharura Kevin Guthrie ameeleza kuwa mvua kubwa huenda ikasababisha mafuriko ndani ya mito na maziwa, huku kimbunga hicho kikitarajiwa kuvuka rasi ya Florida na kutokea katika bahari ya Atlantic na kugusa maeneo kama ya Orlando ambayo yanatajwa kuwa na watu wengi. Hizi ni rubaa za kimataifa juu ya kile kinachoendelea huko nchini Marekani katika viunga mbalimbali ikiwemo Florida juu ya kimbunga cha Milton ambacho kinaendelea kusababisha athari mbalimbali. Mimi naitwa Mikanaba, nikupitishe kutazama namna hali ilivyo huko.